Akiwa yuko down huwezi kumhukumu kwa sababu ndio mpira unavyotaka, ndio mpira ulivyo. Mimi niseme tu wamefanya kile ambacho tumeelekeza kwa 80%. Kilichotokea ni matokeo ya mpira.
Baada ya hekaheka zote za masuala ya nje ya uwanja, lakini Jeanine pia leo amefunga. Una lipi la kumwambia?
Kwanza nimpongeze kwa sababu pressure alikuwa nao ni kubwa, kila mtu anafahamu. Ilikuwa ni siku chache kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Kuienda hiyo pressure kwa mchezaji kama ule mchezaji ambaye ni mdogo kwa hicho ambacho kimetokea, lakini ameweza kuwa na utulivu. Nimpongeze kwa na performance nzuri pia na ujasiri, kwa sababu kukutana na situation kama hiyo afu ukiwa na game kubwa mbele yako, manake inawezekana kutoa mchezoni, lakini tulimtuliza tukamwaminisha kwamba anaweza kucheza vizuri, na bahati nzuri amefunga, nafikiri imemrudisha mchezoni na kila mtu ameona namna ambavyo ameperform. Hakuwa na pressure kubwa ambayo kama aliyopigwa nje. Nashukuru Mungu tunaendelea, lakini niwapongeze JKT kwa sababu wameshinda kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, kila mtu ameona. Tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba malengo yetu yanaenda kutimia kwenye mechi ambazo zinafuata.
Na hapo hapo kwa Jeanine Mukandayisenga kuna malalamiko mengi kwamba amekuwa ni mbinafsi zaidi, anakuwa na mpira anashindwa kutoa mpira kwa wakati. Ni mpango kazi.